Sasa serikali ya Jubilee inaitaka mahakama ya ICC iliyoko Uholanzi kuwasilisha faili za wanaodaiwa kuwaingilia mashahidi, ikisema kuwa itaunda mahakama hivi karibuni hapa nchini kushughulikia madai hayo yanayolimbikiziwa watuhumiwa Walter Barasa, Paul Gicheru pamoja na Phillip Bett. Kulingana na mwanasheria mkuu nchini Profesa Githu Muigai, Kenya imeshirikiana na baadhi ya mataifa chini ya mwamvuli wa Umoja wa Mataifa ya Afrika kwenye mazungumzo ya iwapo bara la Afrika litajiondoa katika mahakama ya ICC au la. Mwanahabari Francis Mtalaki na maelezo kamili.
Tangu kukamilika kwa kesi za Ruto na Sang katika mahakama ya ICC, mawimbi yamekuwa haki kwa waathiriwa na hatma kwa Wakenya watatu Walter Barasa, Paul Gicheru na Phillip Bett wanadaiwa kuingilia mashahidi. Hivyo basi mwendesha mashtaka Fatou Bensouda akaramba sakafu ya ukosefu wa ushahidi wa kutosha. Mwanasheria mkuu wa serikali Githu Muigai sasa anapendekeza Fatou Bensouda kuwapa faili za watatu hao, akisema kuwa serikali itazindua mahakama ya kushughulikia kesi hizo na nyingine.
Hata ikiwa hawatatupatia stakabadhi zingine, tutatumia yale waliotutumia, kwa sababu kwa kesi ya Barasa, kwa kesi ya Bett na mwenzake tayari wametutumia zile affidavit na zinginezo.
Serikali ikitumia kipengee 70 cha mkataba wa Roma kuwa madai haya ni makosa madogo madogo, hivyo basi inapaswa kupewa nafasi ya kuonyesha kile inachoweza kutekeleza katika mizani ya haki.
Hapa Kenya tuna koti zetu, tuna majaji wetu, na pia wanaelewa sheria na watafanya haki.
Ni haki ambayo serikali inajigamba kuwa imekuwa ishirikiana na mahakama ya ICC na kutaka Wakenya kumwelewa Rais Uhuru Kenyatta aliponena haya huko Afraha wiki jana.
Hakuna mtu mwingine sisi tutaruhusu apelekwe pahali popote. Kama kuna sheria, tuko na makoti yetu hapa.
The president was saying we are undertaking such fundamental changes within our own domestic law. It will never, ever, ever be necessary for any person to be tried overseas.
Ya pili ni kuwa alimaanisha kuwa kesi zilizoko ni ndogo mno kuendelea ICC. Aidha, katika miaka 5 ya Kenya kushirikiana na ICC, yapo waliojifunza na sasa wanapendekeza mageuzi iwapo Kenya itabadilisha nia yake ya kujiondoa.
Both in practice and in the jurisprudence of the court, the prosecutor had been permitted powers that are not to be found in any other criminal justice system in any democracy in the world. We want to see more transparency. We want to see more involvement with sovereign governments that are cooperating, like Kenya was.
Francis Mtalaki, KTN Leo.